Hizi ni sauti ambazo mtoto hupendelea zaidi anapokuwa tumboni mwa mama yake. Sauti ya baba yake. Tafiti zinaonyesha kwamba mtoto anapokuwa tumboni anaweza kabisa akaijua sauti ya baba yake na akaifurahia. Ndio maana wakati mwingine tunashauri sana wababa wanapotoka kazini kuongea na watoto wao, kwa sababu zile nafsi na wanasikia vizuri. Sauti ya pili ni sauti ya mama yake na kicheko cha mama yake. Kicheko cha mama yake humfurahisha sana mtoto na mtoto kujihisi kuwa salama na kucheka, kuanza kucheza zaidi. Unakuta mtoto anacheza zaidi, yani unapocheka mtoto anahisi kabisa kwamba kuna ile amani ya kutosha na yeye kuwa salama. Sauti ya tatu ni sauti ambayo ni tulivu. Kwa mfano sauti ya maji ya bahari, sauti kama ya ndege na mazingira ambayo ni tulivu sana. Mazingira ambayo mtu anaweza akafanya meditation. Kwa mama mjamzito ni mazingira ambayo yanampa mtoto utulivu sana na mtoto kujihisi kuwa salama sana. Lakini pia sauti nyingine ni sauti ya music. Na ndio maana kwa watu ambao unakuta hawajageuka, mara nyingi unaweza kumwambia mama, hebu weka redio kwa chini hapa, kwa chini ya tumbo kwa hapa. Mtoto ufuata ile sauti ya music, lakini anatakiwa ile music ya taratibu, ile music ambayo pia unaweza ukameditate kupitia hiyo music ambayo unasikiliza, hizo nyimbo ambazo unasikiliza, sio za haraka haraka, za taratibu. Hizo sauti zote zinampa mtoto utulivu sana wa kujihisi kwamba yuko salama na kuna ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watoto wanapendelea sana. Kuna sehemu unaweza ukakaa sehemu kuna makelele mengi, mtoto anashindwa kujua hizi sauti, je, ni za kuna usalama au hakuna usalama. Kwa hiyo mtoto anaweza akaacha kucheza kabisa. Ukajiuliza kwa nini mtoto hachezi? Kumbe ni sehemu labda ulikuwa disco au ulikuwa wapi, kwa mtoto anashindwa kuelewa kama kuna usalama nje ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo hizo ni sauti ambazo mtoto anapenda sana. Asante kwa kunisikiza. Until next time. Bye bye.